Utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Mungu mwenyewe. Yesu asifiwe. Nani kimewahi kukusababishia hofu katika maisha yako? Kitu gani kimekusababishia hofu ukaogopa, ukawa na hofu? Je, kutishiwa kwa maneno au silaha? Mtu amekutamkia maneno ambayo yameingia katika hofu, yamekufanya uogope. Au kuna silaha umewahi kuoneshewa ukaingia hofu? Je, ni kutokuwa na uhakika wa biashara au ofisi yako? Kiti ulichokalia, biashara unayoifanya huelewi, una sintofahamu, mazingira yamejengeka kukufanya uingie hofu hatarishi katika kazi yako, katika ofisi yako, katika biashara. Isaya ile sura ya 54 iliyosomwa aya ya 14 hadi 17 ni sehemu ya maandiko ambayo inatoa ujumbe wa matumaini na ulinzi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Israeli ilikuwa uhamishoni Babeli, ambako walipata shida, walipata adha, walipata matatizo, hawakuwa na uhuru wao, walitumikishwa, walikuwepo huko. Sasa wanahitaji uhuru, wanahitaji kulindwa, wanapata neno la matumaini linakuja kwao kwamba Mungu hajawasahau, yuko pamoja nao. Kipindi wanachokipitia ni majira na nyakati ya Mungu mwenyewe. Changamoto hiyo wanayoipitia haitokani na mwanadamu, inatokana na yeye mwenyewe Mungu. Anasema sijawasahau. Na katika mistari hii ambayo tumeisoma sasa, ndipo tunapokutana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni amani na usalama. Amani na usalama. Ukisoma ule mstari wa 14, Mungu anasema kwamba atawajenga, atawaimarisha katika haki na kuwapa usalama. Hii inatufundisha nini? Kwamba tunapojitenga na dhambi na kuishi katika njia za Mungu, tunaweza kupata amani ya ndani na faraja hata katika nyakati ngumu. Kusimikwa katika haki ya Mungu ni kumkiri Yesu Kristo, kuukiri wokovu wake na kusema ninajitoa kwako, ninamkataa shetani na mambo yake yote, najitoa kwako. Huko ndiko kujengwa katika haki. Unapojitoa kwa Mungu na kujitenga na ulimwengu na mambo yake, ili usisikilize sauti ya ulimwengu, lakini uisikilize sauti ya Mungu katika ulimwengu, manake hutembei kwenye nguvu ya dhambi ambayo matokeo yake ni mauti, bali unatembea katika nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo ambayo matokeo yake ni uzima wa milele. Kujengwa au kuthibitishwa katika haki ni kukiri wokovu na hivyo kuhesabiwa haki, kwamba sasa wewe umepatanishwa na Mungu mwenyewe na Mungu anakaa ndani yako, ule utawala wake ndani yako na nguvu zake zinaendelea kufanya kazi ndani yako.
Baada ya kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, yeye anaingia ndani yako na kutawala maisha yako. Unakuwa unatembea na nguvu ya ufufuo inayokupa ushindi wakati wote na hata mwisho ule ushindi dhidi ya kifo. Yohana 14:23, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hii ina maana utawala wa Mungu unakuwa ndani yako. Ndugu zangu, utawala wa Mungu unapokuwa ndani yako, hutaonewa na dhambi wala nguvu za kifo wala yanayoendelea katika ulimwengu huu, kwani hutaogopa chochote, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu na ni zaidi ya hayo yote. Hautakuwa na hofu kwa sababu ule utawala wa Mungu ndani yako unadhibiti na unashurutisha ile hofu ndani yako. Ndugu zangu, hofu ni mhemko, mhemko ambao unatoa tahadhari juu ya uwepo wa hatari au tishio la madhara, iwe hatari hiyo ni ya kimwili au kinafsia au kiroho. Hali hii inaondoa amani kwa sababu hujui, huelewi, unaiona hatari, unaona sintofahamu, kwa hiyo inakukosesha amani, unakosa utulivu ndani ya moyo wako. Ndugu zangu, uhakika wa utawala wa Mungu ndani yako unaiweka hofu mbali nawe. Jambo la pili, ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu. Ule mstari wa 15 na wa 16 utaiona hii. Mistari hii inazungumzia kuhusu maadui wanaoweza kuja dhidi yetu. Lakini Mungu anatuahidi kuwa hata kama wanakuja hawatafanikiwa. Hii inathibitisha kwamba Mungu ni mlinzi wetu na atatujalia nguvu dhidi ya changamoto na majaribu. Tunaweza kuwa na uhakika kwamba hakuna silaha iliyotengenezwa dhidi yetu itakayofanikiwa. Maisha yetu sisi ambao sasa tumejiweka katika utawala wa Mungu, sisi ambao tumemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ambao tumeachilia maisha yetu yatawaliwe na Mungu mwenyewe, sisi ambao tunatembea na kuendelea katika maisha haya ya imani na wokovu, tunapita katika majira na nyakati za Mungu mwenyewe. Na kwa sababu yeye yuko ndani yetu, tumemkiri na tunaendelea kumfuata. Yeye ndiye anadhibiti maisha yetu. Hivyo kila linalotokea kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, ambalo halitokani na Mungu, haliwezi kufanikiwa kwetu. Chochote ambacho hakitokani na Mungu hakiwezi kufanikiwa katika maisha yetu. Wakati fulani Mungu anatupitisha katika mazingira magumu, na wakati fulani kama binadamu tunakuwa na sintofahamu, hatuelewi tunatokaje, inakuwaje, na haya yanayotokea, na changamoto katika ofisi, katika biashara, katika kazi zako, katika popote ulipo, yani kuna changamoto za hapa na pale, kuna hekaheka za hapa na pale. Na miili hii imeumbwa kukabiliana na hizo hekaheka. Yani jinsi miili yetu ilivyo imewekwa na imetengenezewa uwezo wa kukabiliana huko. Na wakati huo, kwa sababu kuna ile Mungu anatawala ndani yetu, tunapokabiliana tunakabiliana tukiwa ndani ya utawala wa Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, tunachohitaji ni kutulia, kuisikiliza sauti ya Mungu wakati wa mapito katika maisha yetu. Sio wakati wa kuhaha, sio wakati wa kupaniki.
Ni wakati wa kuutafuta uso wa Mungu, sio wakati wa kuwaza inakuwaje na huyu mtu itakuwaje, nitamwezaje, hili limetokea nitawezaje. Yaani sio wakati wa kufadhaika, ni wakati wa kuutafuta uso wa Mungu, wakati wa kuenda msalabani, kwa sababu wewe sasa kwa kupatanishwa naye ni mtoto wake. Una haki ya kuzungumza, una haki ya kusemezana naye, una haki ya kuuliza, Bwana Mungu upo wapi? Roho yangu inashurutishwa huku, uko wapi? Una haki kwa sababu ni baba yako, uzungumze naye, umtafute yeye na umsikie anakuambia nini, kwa sababu wewe uliyemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo lolote gumu likitokea kwenye maisha yako, usikimbilie kwamba limesababishwa na mazingira yanayokuzunguka au limesababishwa na mtu fulani, kwa sababu huyo mtu hawezi kukusababishia wewe lolote likafanikiwa. Cha kwanza, Mungu uliyeruhusu haya, niambie unataka kuniambia nini? Na wewe uliyeruhusu, uliyelianzisha, wewe mwenyewe ndio ulimalize. Usihangaike na wanadamu, hangaika na Mungu. Ndugu zangu, katika mistari hiyo tuliyoisoma, kumbuka Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Waonevu amewaumba yeye, watengeneza silaha yeye ndiye aliyewaumba. Anasema, tazama nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Huyu anayetengeneza silaha Mungu amemuumba, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Huyu ambaye anakusababishia wewe kuharibika kwa maisha yako, Mungu amemuumba. Vyote ni uumbaji wake. Ninachotaka kusema ni nini? Watakusanyana, watakusanyana. Ikiwa kukusanyana kwao hakutokani na Mungu, hawatakaa washinde. Wakikusanyana dhidi yako, Mungu ameruhusu, Mungu ana njia za kukutoa. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, using'ang'ane na waliokusanyana dhidi yako. Utaingia kwenye masononeko, utaingia kwenye umbea, utaingia kwenye kusemana, utaingia kwenye vita ya kimwili, hautakuwa rohoni tena. Usiangalie wanadamu, angalia Mungu anataka nini kwenye hayo unayopitia. We mwangalie Mungu. Na kama wamekusanyana kwa nia yao ovu na kwa hila yao, huhitaji kuogopa, kwa sababu Mungu amedhibiti vyote. Hao Mungu amewaumba, anawaweza. Anayeharibu Mungu amemuumba, Mungu anamuweza, anamdhibiti. Anayetengeneza silaha Mungu anamuweza, kwa sababu ndiye aliyemuumba. Usiogope, kwa sababu aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko huyo, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba na ana uwezo wa kumdhibiti. Huhitaji kutembea na hofu, lakini tembea kishujaa, pigana kishujaa, ukijua Mungu yuko upande wako, nawe hata katika maumivu ya mwili na nafsi, ushindi uko upande wako, kwa sababu majira na nyakati katika maisha yako zinashikiliwa na Mungu, na hicho unachopitia Mungu anajua, anakiona, na waliosababisha Mungu ndiye aliyeweka, anaweza akawadhibiti. Anakufundisha upite, kuna kitu anataka ujifunze, tafuta kusudi na shauri lake. Unapovuka, unaporudi, unaangalia nyuma, unasema Mungu ninakushukuru, nilipita pale. Tuondoe hofu kwa kuwa na ujasiri kuwa Mungu aliyopo ndani yetu ni mkuu kuliko hayo yote tunayoyaona, na kwamba yote yapo katika udhibiti wake, anadhibiti kila kitu. Hii itupe amani na hii itupe ustamilivu na kutulia, ili shauri la Mungu mwenyewe lisimame. Usipelekeshwe na hisia zako, usipelekeshwe na jazba zako.
Hebu zitiishe katika kuutafuta uso wa Mungu, utayaona maajabu katika maisha yako. Usiwe na haraka, tulia mbele za Mungu. Yote yapo under control ya Mungu mwenyewe. Acha shauri lake lisimame. Jambo la tatu, urithi wa wana wa Mungu. Urithi wa wana wa Mungu katika ule mstari wa 17. Ndugu zangu, tukikumbuka kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Yeah? Sisi ni watoto wa Mungu. Tukikumbuka hilo, kwa sababu tumepatanishwa na tumemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna hadhi kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tukikumbuka kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tunahakikishiwa urithi wa baraka na ulinzi wa Mungu. Maadamu wewe ni mtoto wa Mungu na umemkiri Yesu Kristo, baraka za Mungu ni haki yako kama mrithi. Ulinzi wa Mungu ni haki yako kama mrithi, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hata kama huwezi kuona matokeo haraka, Mungu ana mpango mzuri kwetu na atatenda kulingana na ahadi zake. Hatembei kwenye hisia zetu na hulka zetu. Anajua wakati sahihi wa kukuachilia na kukutoa na kukuweka huru. Anajua. Subiri shauri lake lisimame. Usipelekeshwe na mihemko yako. Kumbuka tu kwamba wewe kama mtoto wa Mungu, haki yako kwa Mungu ni baraka na ulinzi. Ndugu zangu, usiishi kwa hofu, kwa kuwa baraka na ulinzi kwa Mungu ndio urithi wako wewe kama mtoto wake. Isaya hii 54 14 hadi 17 tunaanza kuiona inaendana na Wakolosai 2:15. Wakolosai 2:15. Na katika Wakolosai hiyo 2:15 Paulo anaeleza jinsi Kristo alivyoshinda nguvu za giza na kuwanasa viongozi na mamlaka. Uongozi, sijui himaya, mamlaka zote. Kristo ameshinda. Ameshinda. Nguvu za giza amezishinda, mamlaka zote amezishinda. Huyu ndiye anayekaa ndani yetu. Ameshinda yote, hata kifo. Ndiye yupo ndani yetu. Anachotuonesha hapa Paulo, Kristo ameshinda maadui wote. Na anasema jipeni moyo. Msihangaike, jipeni moyo. Najua dhiki ipo. Jipeni moyo, mimi nimeushinda. Na sisi tumetangaziwa kushinda na zaidi ya kushinda. Ndugu zangu, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 aya ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya 4 inasema kwamba mtu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia, ikisisitiza ulinzi na nguvu ya Mungu kwa waamini. Hivyo mistari hii katika Agano Jipya inakaribisha ahadi za Isaya kuhusu ulinzi na ushindi dhidi ya maadui. Tembea kifua mbele, usiogope chochote kabisa, kwa kuwa baraka na ulinzi wa Mungu ni urithi wako, una haki navyo. Wapendwa, katika kipindi hiki tunapaswa kujiimarisha katika imani yetu kwa kudumu katika neno la Mungu, kujitenga na hofu kupitia kiu ya kutaka kumfahamu Yesu na wokovu wake kamili kupitia neno lake la uzima, na kuamini kwamba Mungu yupo upande wetu. Tunaweza kuishi kwa ujasiri tukijua kwamba tumejengwa juu ya msingi imara wa haki ya Mungu na kwamba tutashinda kupitia nguvu zake. Katika kila changamoto tukae na matumaini tukijua kwamba Mungu anatujalia ulinzi na baraka. Mtu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Hakika Mungu ni mlinzi wetu. Tuimbe wimbo namba 51. Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha.
Ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni. Bwana Yesu akiniongoza, nitapita pori na misitu, nitavuka mito na bahari kwa furaha, kwani nina njia ya kufika mjini kwa Mungu. Nikilala Yesu anilinda, anitunza yeye siku zote. Hata nikifika njia panda, nikiona shida aonyesha njia ya kufikia kwake. Siku zote namfuata yeye, sitaona kiu wala njaa, anitunza kwa rehema nyingi, nitaweka mikononi mwake moyo wangu auokoe. Ndani yenu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Hakika Mungu ni mlinzi wetu. Amani ya Kristo ipitie akili za kibinadamu, ikuhifadhi nia na roho yako tangu sasa na hata uzima wa milele. Amen.